Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Wa 2022 ni mwaka wa uchaguzi wa chama ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeanza na uchaguzi wa mashina ndani ya mkoa wetu, tumemaliza salama. Tumeenda uchaguzi wa matawi ngazi ya chama na jumuiya, tumemaliza salama. Tumeingia ngazi ya kata, tumemaliza salama. Na sasa tuko kwenye vikao kwa mapendekezo kwa ajili ya ngazi ya wilaya, chama na jumuiya zake. Tunaendelea vizuri. Nawashukuru wananchi wanachama wote walijitokeza kugombea nafasi mbalimbali, kwa sababu lengo lao ni kukiongoza Chama cha Mapinduzi. Sisi kama viongozi, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka, uchaguzi unafanyika kwa uwazi, kwa haki na kwa amani, ili chama chetu kikapate viongozi sasa watakao kiongoza chama na jumuiya zake kwa miaka 5 ijayo, 2022 kwenda 2027. Na niwahakikishie wananchi, niwahakikishie wanachama kwamba uchaguzi huu utakuwa wa huru na haki. Tutakwenda kuzingatia kanuni za chama, katiba na miongozo yote ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ili tuweze kukamilisha zoezi hili muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi. Swala la rushwa kwanza sio tu swala la kupambana kwa mtu, ni swala la kanuni. Sisi tunazo kanuni ambazo zinatuongoza. Ukisoma kanuni zote hizi, kanuni ya uongozi na maadili ya chama na jumuiya zake inataja kipengele cha rushwa, kwamba rushwa haitakiwi kutumika kwenye uchaguzi. Na nataka niseme hizi kanuni zimejieleza, zimejipambanua vizuri kabisa. Zinaeleza miiko ya kiongozi, zinaeleza mambo yanayoruhusiwa na mambo yasiyoruhusiwa. Kwa hiyo tumejitahidi, tumejiandaa sana kuzingatia kanuni hizi kwenye uchaguzi huu, kuhakikisha kwamba hakuna anayekiuka kwa namna yoyote ile. Ni pamoja na swala la rushwa, kutokutoa rushwa katika uchaguzi limeainishwa kwenye kanuni, na tunapofanya mikutano hii ambayo nimesema tumeanza kuifanya na tumekuwa tukiifanya, bado tunawaelimisha wananchi wetu, tunawaelimisha wanachama wetu kwamba uchaguzi watu wachaguliwe bila kutumia rushwa. Kwa hiyo serikali inapopiga vita ya rushwa haina maana kwamba sisi chama hatuna. Kwenye kanuni zote hizi ukizisoma, katiba ukiisoma inakataza rushwa. Kanuni ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi inakataza rushwa. Ukija kanuni ya uongozi wa CCM, kanuni ya uongozi na maadili ya CCM na jumuiya zake, na yenyewe inakataza rushwa. Wana sisi tunaendelea kuwakumbusha wanachama wetu, tunawahimiza, tunawaonya vile vile kwamba wasitumie rushwa kwenye uchaguzi, kwa sababu kiongozi anayepatikana kwa rushwa siku zote hawezi kuongoza vizuri. Ataongoza kwa sababu amepatikana kwa rushwa. Na mara nyingi kama ukiona mtu anatoa rushwa, ujue hata uwezo wa kuongoza hana. Lakini kiongozi mwenye uwezo wa kuongoza hawezi kutoa rushwa, kwa sababu atakubalika kwa uongozi wake, atakubalika kwa kazi zake alizozifanya. Sasa miaka 5 amekitumikia chama, anajiamini, hana haja ya kutoa rushwa.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.